Andae moyo wako kwa ajili ya kwenda kukutana na Mungu. Oh Jesus. Unaweza ukachukua Biblia yako, andaa daftari lako, andaa kalamu yako, kisha geukia jirani yako, msalimie, mwambie Bwana Yesu asifiwe. Habari za nyumbani, mwambie karibu, twende tukajifunze. Amen. Basi ni wakati tunapoenda kujifunza neno la Mungu, tutaenda moja kwa moja tukasome ujumbe huu kutoka kwenye kitabu kile cha Marko. Marko sura ya 14. Natamani wote tusome kwa pamoja. Marko sura ya 14. Tutaanzia ule mstari wa 32 mpaka ule mstari wa 42. Na mwingine tutaenda kusoma kwenye kitabu cha Luka pia. Luka sura ya 22. Tutaanzia ule mstari wa 40 mpaka mstari wa 46. Nitasoma kama neno la Mungu linavyosema. Kisha wakaja bustani iitwayo Gethsemane. Akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa mpaka muda niombapo. Nitarudia upya. Kisha wakaja mpaka bustani iitwayo Gethsemane. Akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa muda niombapo. Akamtoa Petro na Yakobo na Yohana pamoja naye, akaanza kufadhaika sana na kuhangaika. Akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa. Kaeni hapa mkeshe. Akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifudifudi, akiomba ya kuwa ikiwezekana kidogo. Anasema, nitarudia tena huu mstari. Akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa. Kaeni hapa mkeshe. Akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifudifudi, akaomba ya kuwa ikiwezekana saa hiyo imwepuke. Akasema, Aba, Baba, yote yawezekana kwako, uniondolee kikombe hiki, warakini si kama nitakavyo. Uniondolee kikombe hiki, warakini si kama nitakavyo mimi, bali utakavyo wewe. Akaja akawakuta wamelala usingizi. Akamwambia Petro, je, Simoni, umelala? Hukuweza kukesha saa moja? Kesheni mwombe, msije mkaingia majaribuni. Roho i radhi, ila mwili ni dhaifu. Akaenda zake tena, akaomba akisema neno hilo hilo. Akaja tena akawakuta wamelala, maana macho yao yalikuwa mazito, wala hawakujua kumjibu. Akaja mara ya tatu akawaambia, laleni sasa mpumzike, yatosha, saa Imekuja. Tazama, mwana wa Adamu anatiwa mikononi mwao wenye dhambi. Ondokeni, twende zetu. Tazama, yule anayenisaliti amekaribia. Twende kitabu kile cha Luka. Luka 24. Sorry, Luka 22 mstari tulisema tutaanzia ule mstari wa 40. Alipofika mahali pale aliwaambia, ombeni kwamba msiingie majaribuni. Mwenyewe akajitenga nao kama kiasi cha kutupa jiwe, akapiga magoti akaomba akisema, E Baba, ikiwa ni mapenzi yako uniondolee kikombe hiki, walakini si mapenzi yangu bali ni yako yatendeke. Malaika kutoka mbinguni akamtokea akamtia nguvu, naye kwa vile alivyokuwa katika dhiki akazidi sana kuomba, hali yake ikawa kama matone ya damu yaliyodondoka chini. Alipoondoka katika kuomba kwake, akawajia wanafunzi wake, akawakuta wamelala usingizi kwa huzuni. Akawaambia, mbona mmelala usingizi? Ondokeni mkaombe, msije mkaingia majaribuni. Bwana Yesu asifiwe. Tumesoma maandiko mengi kidogo, lakini lengo kubwa tunataka tupate kile ambacho tunatamani Mungu apate kututafakarisha, Roho Mtakatifu apate kututafakarisha. Nitaomba pia kwa neno hili. Mungu Mtakatifu Mfalme, nifundishe, tufundishe, tupe masikio ya kusikia, tupe kuelewa, tupe kufahamu kile unachokusudia kunena nasi, na mnyamazisha mwovu katikati yetu asipate kujihudhurisha wala kupata nafasi ya kutenda kwa hila. Katika jina la Yesu Kristo, Mungu ri hai, uwepo wa Roho Mtakatifu patamie mahali hapa kwa ajili ya utukufu wako na kwa ajili ya kusudi lako, ni katika jina la Yesu, amen. Kutokana na kile tulichojifunza, tulichosoma, tutakuwa na ujumbe uliobeba kichwa cha habari kinachosema Roho Mtakatifu katika uponyaji wa nafsi. Roho Mtakatifu katika uponyaji wa nafsi. Roho Mtakatifu katika uponyaji wa nafsi. Roho Mtakatifu ndiye mponyaji mkuu na ndiye muumbaji. Kwa hiyo kama kuna mahali panahitaji matengenezo, maana yake kunahitajika Roho Mtakatifu. Jambo la kwanza, nafikiri kila mmoja neno Roho Mtakatifu linaweza lisiwe geni. Umewahi kulisikia mara nyingi. Inawezekana pia unajua maana yake. Kama Roho Mtakatifu ni Mungu, ni nafsi ya Mungu ya tatu katika utendaji. Ni Mungu yule yule mmoja, ila katika utendaji tofauti tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Na hii anajifunua kwenye eneo hili kama kinara wa uumbaji na kinara wa mabadiliko yote. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunapozungumzia nafsi, tumewahi kujifunza mara nyingi, nafsi ni sehemu ambayo inasimama kama daraja, inasimama katika kuratibu.
Kwenye ulimwengu wa roho kuja kwenye ulimwengu wa mwili. Ni eneo ambalo limebeba maamuzi, ufahamu, hisia na akili. Sasa wakati tunajifunza maandiko yetu kutoka katika kitabu cha Marko, tunakutana na habari ya Yesu Kristo ambaye ni Mungu aliutoa mwili wa kibinadamu ili alitimize kusudi lake duniani. Alipoutoa akaingia katika utendaji. Na kwa sababu aliuvaa mwili wa binadamu, alikuwa na sifa zote za wanadamu, lakini bado alikuwa na sifa zote za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tumeona habari hii ikizungumza, ikieleza namna mchakato ulivyoanza. Ilikuwa ni kipindi cha sikukuu ya Pasaka. Baada ya hapo, baada ya kumaliza kushiriki tukio la meza, na baadaye anawaambia wanafunzi wake, inukeni twende katika bustani ya Gethsemane. Gethsemane ni neno lililotumika kumaanisha eneo ambapo mchakato wa utengenezaji wa mafuta ya mzeituni ulikuwa ukifanyika pale kwenye ile bustani. Kwa hiyo kwa lugha nyingine lilikuwa ni eneo ambalo panavunjwa ile mizeituni, inavunjwa ili kupata mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo vile vile lilikuwa ni jambo ambalo lilikuwa ni la kiroho. Yesu alikuwa anaenda, ni mchakato wa unabii ambao ulikuwa unataka kutimilizwa kwake. Anasema livunjeni ili hekalu na mimi kwa siku tatu nitalijenga. Na yeye alikuwa anaenda pale Gethsemane kwenye mchakato ule ule kwa kulivunja hekalu alilokuwa akilinena, ambapo ndipo mchakato wa maamuzi ya yeye kutoa uhai wake, kuharibiwa mwili wake, kuyabeba mateso, ndipo alipotakiwa kuukabili. Nafikiri unaujua mchakato wa uzalishaji wa mafuta. Mchakato wa uzalishaji mafuta mpaka mafuta yatoke yanapitia michakato mirefu. Ukipata nafasi ya kujua sauti ambayo mimea inaweza au lugha ambayo mimea inaweza ikazungumza, unaweza ukazisemesha alizeti, zitakwambia. Ukazungumza nazo na zitakwambia michakato ambayo zinaipitia. Ni michakato ambayo imeambatana na maumivu. Na kwa kuwa vyenyewe haviongei, tunaweza tusijue. Lakini ili alizeti tunayoiona kama mbegu mpaka ituletee mafuta, inahitaji kupita kwenye mchakato ambao unapitia maumivu, lakini vile vile na hali wakati mwingine ile thamani yake inaonekana kama inapotea. Ukikuta alizeti kabla haijatoa mafuta, huwezi ukatamani. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi ukaitamani, maana ukikuta ule mchanganyiko umetapakaa rangi nyeusi namna ambayo huwezi ukaitamani, lakini kumbe katikati ya ule mchakato kuna mafuta ambayo yana thamani, ambayo kila mmoja anayapenda. Nafikiri ni mafuta yanayoongoza kwa kupendwa. Bwana Yesu asifiwe. Mchakato ule ule uliokuwa unapita kwenye mafuta ni mchakato ule ule ambao Yesu Kristo anaenda kuukabili mbele yake. Anasema nitaenda kwenye ile mazingira ambapo ule mchakato unapita, na mimi nitaenda kwenye ule mchakato. Anauendea mlima wa Mizeituni paitwapo Gethsemane, akiwa na jopo la wanafunzi wake 12. Na kati ya wanafunzi wake 12 akatenga makundi mawili.
Kundi la kwanza lilikuwa kundi la wanafunzi ambao walikuwa ni 9, na kundi la pili lilikuwa ni kundi la wanafunzi ambao ni watatu. Akachukua kundi la watu watatu akaondoka nao, na baadaye lile kundi la watu 9 wakabaki pembeni. Na baadaye katikati ya lile kundi lililobaki akapatikana mmoja ambaye akachukuliwa ili akatimize mchakato wa kutengeneza yale mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Akatimize ule mchakato kwa ajili ya kumsaliti Yesu. Na kuomba usiwe miongoni mwa watakaotumiwa kwa ajili ya uharibifu. Na kuomba usiwe miongoni kwa wale watakaotumiwa kama chombo cha kusababisha uharibifu, kwa sababu uwe na uhakika muda wako hautadumu, muda wako sio mrefu. Kila ambacho kilitumika kama chombo cha uharibifu hakikuwa na muda mwingi wa kudumu, kilikuwa na muda mchache. Yuda ambaye alikubali kuwa chombo cha kutumika kwa ajili ya uharibifu, aliruhusu uharibifu ule ule aliokuwa akiupanga kuutimiliza kwa Yesu. Uharibifu huo ulianza kumwangamiza yeye hata kabla ya Yesu hajaitoa roho yake. Bwana Yesu asifiwe. Kama kanisa, kama kuna jambo la hatari tunatakiwa kuliogopa na kuliepuka, ni kuepuka, ikiwezekana kukimbia, kujiingiza na kuwa sehemu ya uharibifu, kwa sababu viharibifu havitadumu, vitaharibiwa kwenye uso wa nchi na wala havitadumu, na tumaini lake litakuwa ni kilio na kusaga meno, na wala hakuna atakayeweza kukiokoa kitu hicho. Mchakato ukaanza. Yesu anazungumza maneno haya, anasema, nafsi yangu, roho yangu ina huzuni kiasi cha kufa. Roho yake ina huzuni. Mwandishi, nafikiri tafasiri zingine za kibiblia zimetumia nafsi yangu ina huzuni kiasi cha kufa. Akaanza kufadhaika ndani ya moyo wake, akaanza kuhuzunika ndani ya moyo wake. Nini kilichokuwa kinamhuzunisha? Nini kilichokuwa kinamhuzunisha Yesu wakati huo kabla hajaingia kwenye mchakato wa yeye kwenda kusulubiwa? Nini kilimfanya aanze kuhuzunika? Kuna mambo matatu ya msingi ambayo natamani tuyaone, na ndiyo yaliyobeba msingi wa kichwa cha somo letu, ambalo linazungumza Roho Mtakatifu katika uponyaji wa nafsi. Kumbe nafsi inaweza ikahuzunika, nafsi inaweza ikaumia, nafsi inaweza ikafadhaika, nafsi inaweza ikafadhaishwa na ikasononeka. Inaposononeka itahitaji kurudishwa kwenye hali yake ili mtu yule apate kuendelea kwa namna Mungu alivyokusudia. Hakuna namna kunaweza kukawa na usalama ndani ya mtu kama nafsi haiko salama. Hakuna namna mwili unaweza ukawa salama. Hakuna namna afya ya mtu inaweza ikawa salama kama nafsi haiko salama. Hakuna namna mtu anaweza akaendelea mbele kama nafsi haiko salama. Hakuna namna mtu anaweza akaamua sahihi kama nafsi haiko salama.
Nini Yesu anaanza kuhuzunika? Yesu anaanza kuhuzunika na kufadhaika ni baada ya kusemeshwa, baada ya mazungumzo na Roho Mtakatifu na kupashwa habari ya yeye yale yajayo mbele yake, na kupashwa taarifa juu ya tukio lililo mbele yake. Na katikati ya mazungumzo yale anapata kujaribu kudodosa. Ninavyojua mtu anayetakiwa kuhukumiwa ni mtu mwenye hatia, lakini Yesu Kristo anatangaziwa kwenda msalabani kwa ajili ya hukumu wakati ana hatia. Anatangaziwa kwenda msalabani kwa kama eneo ambalo lilitambulika ni kama rana kwa mtu ambaye ni mkosaji, lakini Yesu sio mkosaji. Biblia inasema akamgeuza kuwa mdhambi. Yaani Mungu anamwambia nitakufanya kama mwenye dhambi ili uzibebe dhambi za wengine. Kilichokuwa kinamhuzunisha na kufadhaisha ni ile taarifa aliyoipokea ndani yake. Taarifa aliyoipokea ilikuwa inaleta huzuni, na ile huzuni ilikuwa imeambatana na mafadhaiko ambayo yalikuwa yanamgharimu hata kiasi cha kumpeleka kwenye hali ya umauti. Anasema roho i radhi, lakini mwili ni dhaifu. Maana yake kilichokuwa na nguvu ilikuwa ni katika roho, lakini nafsi na mwili vilikuwa vimekwisha. Nini kilikuwa kimebadilisha? Kilichokuwa kimebadilisha ni taarifa ambazo amezipokea. Utaniuliza, alizipokea kutoka wapi? Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka ni Mungu. Kumbuka ni Mungu. Kumbuka ni Mungu. Na yeye Roho Mtakatifu alikuwa pale kumpasha kila kinachoendelea. Alimwambia jambo moja, alimwambia saa ya uharibifu imekuja. Alipoambiwa saa ya uharibifu imekuja, akamwambia kulikoni, kuna shida gani? Inawezekana alimwambia kile ulichokisema, nitalivunja hekalu, linaenda kutimilizwa, na kwa sababu hiyo jiweke tayari. Swali la kwanza alilouliza, sasa anayehukumiwa na anayetakiwa kuadhibiwa namna ile ni mwenye dhambi. Sasa mimi kwa nini niadhibiwe, niingie kwenye hukumu hii kali na ya maumivu wakati sina dhambi? Akamwambia hapana, umekuja ili uwe dhabihu, unabeba dhambi za watu ili wao wahesabiwe haki. Umekuja ili uwe sadaka kwa ajili yao, maana sadaka zote tumezitafuta duniani hazipo yenye thamani. Sasa sadaka iliyopo pekee inayoweza kufuta hukumu zao ni sadaka ambayo imetokana na Mungu mwenyewe. Maana yake ni sadaka, ni damu ya Mungu mwenyewe. Utaniambia ni damu ya Mungu mwenyewe namna gani wakati ilitengenezwa kwenye tumbo la mtu? Sikiliza, kwa kawaida damu ama grupu la damu mtoto urithi kutoka kwa baba. Bwana Yesu asifiwe. Wale mnaopima DNA, maana yake asili ya damu ambayo inakuwepo ndani ya mtoto ni baba. Kwa hiyo maana yake asili ya damu ya Yesu Kristo ilikuwa ni Mungu, ni Roho. Bwana Yesu asifiwe.
Biblia inaniambia saa ile wakati Mungu anataka kuleta ukombozi, anamtembelea mwanamke mmoja aliyekuwa anaitwa Mariamu. Alipomtembelea anamwambia, sikiliza, Mungu amekuchagua uwe sehemu na lango la kupitisha wokovu kwenda ulimwenguni. Akauliza, haya mambo yanawezekanaje? Akasema, Roho Mtakatifu atakujiria na atakufunika juu yako. Atakapokufunika atakuwa na kazi ya kuumba na kuachilia kitu ambacho kitaachilia wokovu duniani. Saa ile alipokubali akasema, basi kama ni hivyo na iwe heri. Ndivyo Roho Mtakatifu kuanzia saa ile akashuka akamfunika Mariamu, na alipomfunika mchakato ukaendelea, mchakato ukaendelea, damu ya Mungu aliye hai ikaachiliwa kupitia mwanadamu ili iende kufanya wokovu ulimwenguni. Maana damu zote za ulimwengu zilipimwa zikaonekana hazina thamani. Hakuna damu yenye thamani inayoweza kuachilia wokovu duniani isipokuwa damu ya Yesu Kristo pekee, na hiyo ndio inayoweza kuachilia wokovu. Damu zingine zitafunika, na ndo maana waganga wanaua kila siku, wachawi wanatoa kafara kila siku, hawajawahi kutosheka. Utakapokimbilia kwao watachukua mtoto, watachukua na wengine. Usije ukafikiri umefika mwisho, huo ni mwanzo tu, kwa sababu hawana damu inayoweza kuwa sadaka mara moja. Damu hiyo inapatikana kwa Mungu pekee. Ilikuwa ni genetic ya Mungu mwenyewe, ameiachilia ili ikaachilie wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Yale mazungumzo yalipoendelea, akasema sasa inawezekanaje? Na ndo maana anatumia neno linaloitwa kikombe hiki na kiniepuke. Neno kikombe ukisoma kwenye kitabu cha Agano la Kale, katika kitabu cha Zaburi, katika kitabu cha Isaya nafikiri pia na Yeremia amesema, anasema kikombe cha kurevyarevya. Ilikuwa ni kikombe cha hukumu. Kikombe kilitumika kama hukumu ambayo inatakiwa kuachiliwa. Kwa lugha nyepesi, badala ya kikombe pale, maana yake alikuwa anazungumza hukumu hii iniepuke. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anahukumiwa kwa sababu gani? Alikuwa anahukumiwa kwa sababu ya dhambi zangu na dhambi zako, ili mimi nihesabiwe haki, ili mimi nipate kuitwa mtakatifu wa Bwana. Hakuna namna mtu anaweza akahesabiwa dhambi, akahesabiwa haki kama hajampokea Yesu Kristo. Maana hakuna kitu ambacho anaweza akakitoa kikawa na thamani ya kulipia maovu yake. Huzuni ilikuwa imetanda. Anaanza kuuliza, inawezekana katika mazungumzo yale alikuwa kwa lugha nyingine alikuwa anamwambia tafuta njia mbadala. Bwana Yesu asifiwe. Tafuta njia mbadala ya kuachilia wokovu kwa wanadamu. Ombi la kwanza lilikuwa mimi naomba niepuke kwenye hukumu hii kwa sababu sistahili. Tukija kwenye haki, chukua hati yangu ya mashtaka, ni wapi ninaposhtakiwa kwa kosa lolote? Akaiangalia hati yake akamwambia, ni kweli una kosa, ni kweli una kosa, lakini ulimwengu umekosa. Ni kweli una kosa, lakini duniani wamekosa. Ni kweli una kosa, lakini watu wao wamekosa. Nahitaji waokolewe. Anamwambia sawa, basi tafuta mbadala. Kama inawezekana tafuta mbadala ili mimi nibaki. Kwa nini aliamua kwanza kuzungumza maneno haya? Alikuwa anazungumza kwa sababu huzuni ilikuwa imemfunika. Madhara ya huzuni na maumivu, madhara ya huzuni ama uchungu Unapoingia kwenye nafsi, madhara ya huzuni na uchungu unapoingia ndani ya mtu, ndani ya moyo wa mtu, ndani ya nafsi yake, unapoingia unasababisha matokeo yafuatayo. Jambo la kwanza, huzuni au maumivu yanapotengenezeka ndani ya watu, kwa sababu Biblia inasema mafadhaa, huzuni, na akaanza kufadhaika. Maana yake kulikuwa kuna hali ya maumivu na uchungu mkali umetengenezeka ndani yake. Kwa sababu gani? Alikuwa anaona hana hatia. Dhambi ni mbaya. Dhambi inapoingia inasababisha kuona hatia. Dhambi ni mbaya. Alikuwa anaona hatia ambayo kwa kawaida dhambi ikiingia lazima uanze kuona hatia. Anaanza kujiuliza, maana yake naingia kwenye mazingira ya kuwa na hatia. Sasa huzuni inapoingia, jambo la kwanza inasababisha kumchelewesha mtu kwenye spidi ya kuiendea hatima yake. Inapunguza spidi ya kuiendea hatima. Huzuni ikiingia ndani yako wewe baba, ndani yako wewe kijana, ndani yako wewe mama, huzuni, uchungu, ukiruhusu uchungu uingie ndani yako, uwe na uhakika umeruhusu kwanza spidi ya kuendelea mbele ipungue. Lakini jambo la pili, unaruhusu migogoro kuanzia ndani ya nafsi yako na watu wanaokuzunguka. Bwana Yesu asifiwe. Huzuni na uchungu vinapoingia ndani ya mtu vinadharisha migogoro ndani ya mtu mwenyewe, lakini mbili, zinadharisha migogoro kwa watu wanaokuzunguka. Mahali popote ukikuta kuna migogoro, ujue kuna roho ya huzuni na uchungu imekaa mahali pale. Mahali popote. Na kama uchungu hautaondolewa, uwe na uhakika hujauondoa mgogoro. Na kama huzuni haijatatuliwa, uwe na uhakika ule mgogoro utaendelea kudumu hilo eneo. Asubuhi ya leo Mungu anatukumbusha sisi tunaenda mbinguni na tunatakiwa tuwe na spidi. Kwa hiyo ili spidi yetu isipungue, jambo la kwanza ni kuondoa huzuni na uchungu ndani ya nafsi. Jambo la tatu, huzuni na uchungu unapoingia ndani ya moyo wa mtu na ndani ya nafsi yake, unasababisha udhaifu kwenye mwili. Udhaifu kwenye mwili. Yesu anasema roho yangu ilazi, lakini mwili ni dhaifu. Udhaifu ulitoka wapi? Udhaifu ulisababishwa na matokeo ya huzuni iliyokuwepo ndani yake. Inawezekana siku kadhaa zilizopita kama tuliwahi kujifunza, lakini kuna madhara mengi ambayo yanaweza yakasababishwa na matokeo ya uchungu na huzuni. Moja, tumesema miongoni ni udhaifu kwenye mwili. Tukasema mfano wa magonjwa mengi ambayo yanaweza yakasababishwa na huzuni kutoka ndani ya roho, kutoka ndani ya nafsi. Nafsi inaposhindwa kupata utulivu, Nafsi inapokuwa katika mahangaiko, nafsi inapokosa utulivu, inageuka kuanza kukausha chemichemi iletayo uzima ndani ya mwili. Na kwa sababu hiyo mwandishi wa Mithali alipoliona hilo akasema, rinda sana moyo wako kuliko vitu vyote urindavyo. Kwa sababu gani? Anasema ndipo chemichemi za uzima zinapotolewa. Na mahali pengine akasema moyo uliochangamka ni dawa, bali moyo wenye huzuni huponda na kukausha mifupa. Biblia hiyo sio mimi, ni Biblia imesema hivyo. Unaona kabisa Mungu ametupa namna mfumo wetu wa kuishi, namna ya jinsi gani tuendelee kuwa salama. Kama kuna kukauka na kupondwa kwa mifupa kwa sababu ya huzuni, kuna sababu gani ya kuendelea kukaa na uchungu ndani ya moyo wako? Kuna sababu gani ya kuendelea kukaa na uchungu ndani ya nafsi yako? Kwa sababu baada ya muda, hata kama utaona matokeo leo, lakini muda unavyoenda utaona matokeo yale yanadhihirika. Na kwa sababu hiyo ile hali haikumpendeza Yesu, haikumpendeza. Na ndo maana akawaamuru wanafunzi wake, kaeni hapo na mimi nikajitenge mpaka nihakikishe kimeeleweka. Mimi hii hali haipaswi kuwepo mpaka kimeeleweka, uhakikishe uchungu haukai ndani yako. Hata kama ni kwa kujilazimisha, hata kama unahisi nguvu zinaisha, lakini unatakiwa uhakikishe umesimama kwenye zamu na kwenye nafasi kuhakikisha mpaka hili shina lililoanza kustawi ndani yangu linaondoka, maana ndipo chemichemi ya uzima ilipo. Anasema akaanza kuhuzunika. Baada ya hapo akamchukua akaenda kuomba, akawachukua wanafunzi wake akaenda kuomba. Ameomba mara ya kwanza, huzuni haijaisha, bado inaendelea kumtafuna, uchungu ndani yake haujaisha. Amerudi mara ya pili, huzuni na uchungu haujaisha. Kulikuwa kuna kitu gani? Kulikuwa kuna kitu bado hakijatatuliwa. Huzuni hauondoki kama bado kuna jambo halijatatuliwa, kama kuna kitu hakijatatuliwa. Leo asubuhi ya leo ninakuletea habari njema ya kwamba Yesu aliyekufa msalabani, yeye alikuja ili kutuondoa kwenye maumivu na kwenye huzuni. Alibeba huzuni ili sisi tusiwe na huzuni. Aliyabeba mateso ili sisi tusiwe na mateso. Alikubali kujeruhiwa ili sisi tuwe salama. Haijalishi huzuni yako inaanza na nini. Inawezekana ikawa ni mazingira yanayokuzunguka, inawezekana ikawa ni ndoa, inawezekana ikawa ni uzao, inawezekana ikawa ni uchumi, lakini neno la Mungu linaniambia ile huzuni haikudumu, aliibeba ili siwe ya kudumu kwenye maisha ya mwanadamu, Anatakiwa kuishi kwa ajili ya kusudi la Mungu. Na baada ya hapo akaivaa ile huzuni ili mimi na wewe tuwe salama. Na baada ya hapo akasema hapana, mfumo wa kuiondoa tu hapa haitoshi, nitamwachilia Roho Mtakatifu ili akakae akawasaidie kuwaondoa kwenye ile huzuni. Ndipo mwandishi wa kitabu cha Wakorinto, mwandishi Paulo anasema katika kitabu cha Wakorinto ile sura ya 14, nafikiri sura ya 14, hebu tumalizie sura ya 14. Jesus. Wakorinto wa kwanza sura ya 14. Wakorinto wa kwanza sura ya 14. Neno la Mungu linasema hivi. Oh Jesus. Hallelujah. Kama kuna mtu ameshafika sura ya 14 mstari wa Korinto, inasema hivi, mstari wa samani, wa Korinto wa pili sura ya 13 mstari ule wa 14 inasema, neema ya Bwana Yesu Kristo na pendo la Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu kae nanyi nyote. Anasema ushirika wa Roho Mtakatifu. Alikuwa anazungumza jambo la ajabu sana. Amezungumza ni mstari mmoja ili umezungumza maneno mazito sana. Anasema neema ya Bwana Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi sasa na hata milele. Ninachotaka tuzungumze hapa ni eneo la ushirika. Ushirika wa Roho Mtakatifu. Alitaka tuelewe jambo gani? Anapozungumza neno ushirika, anazungumza kwa habari ya mambo matatu. Jambo la kwanza ni kubadilishana ama kupeana. Ushirika, ushirika, kubadilishana. Jambo la pili, kuwa pamoja. Pamoja. Mwandishi wa kitabu cha nafikiri Kiingereza imetumia lugha nzuri. Anasema communion, sharing na participation. Bwana Yesu asifiwe. Anazungumza communion, ule mganiko, kuwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa pamoja. Lakini ile share, participation, ushirika, kushirikiana. Yaani Roho Mtakatifu anakupa kitu, halafu na wewe unakipokea, halafu na wewe unamwambia kitu, unasemezana, mnazungumza. Yaani ni mtu, ni rafiki yako, unaishi naye, unatembea naye, unazungumza naye, unahojiana naye. Ni ushirika. Wakati unauliza anakujibu, na wakati anakujibu unamwambia. Roho Mtakatifu sio wa kuagizwa tu. Yeye anataka ushirika, yaani mbadilishane. Usimtake Roho Mtakatifu kwa ajili ya kumwagiza. Mtake Roho Mtakatifu ili uishi naye. Mtake Roho Mtakatifu ili ubadilishane naye mawazo. Kuna nyakati hakuna mtu wa kukupa mawazo yaliyo sahihi, lakini Roho Mtakatifu yupo, atakupa mawazo yaliyo sahihi. Kuna nyakati hakutakuwa na mtu wa kukufariji, lakini Roho Mtakatifu akiwa pamoja nawe anasimama kama mfariji, maana mnazungumza naye, unamweleza maumivu yako, na yeye anasema huugua kusikoweza kutamkika kwa ajili yetu. Maana yake kuna vitu ambavyo wakati mwingine anaamua kuvibeba. Wakati mnashirikishana naye, mnazungumza naye, anaanza kuvibeba. Jambo hili ndilo aliloamua kubadilisha mfumo pale Getsemane. Yesu Kristo akaingia pale Getsemane, akabadilisha mfumo, akasema sasa ninaanza mazungumzo ya namna tofauti. Akasema sikiliza, ninachotaka basi mapenzi yako yapate Kutimilizwa, si mimi ninavyotaka. Na wakati wakiwa katika mazungumzo yale, anamwambia hapo umenena vyema, kwa sababu umeyataka mapenzi yangu, na kwambia hakika nitakutia nguvu ili upate kuvuka hapo. Mwandishi wa kitabu cha Luka anatuambia, mbingu zikafunguka na Mungu akaachilia malaika wake, wakamwendea Yesu Kristo pale Getsemane, wakaenda kumtia nguvu. Alipotiwa nguvu akaanza kuomba, hata nguvu hazikupungua tena, mpaka akahakikisha ile huzuni imeisha. Biblia inasema wakati anaendelea kuomba, ikapelekea kutengeneza tone la damu. Damu ya kwanza iliyomwagika sio ya msalabani. Damu ya kwanza iliyomwagika, Yesu alikuwa hajaenda msalabani, ilikuwa pale Gethsemane. Kwa nini unafikiri? Mwanadamu alianguka, ulimwengu na dunia ililaniwa, ardhi ililaniwa pale bustanini, na Yesu alienda kuikomboa ardhi iliyolaniwa bustanini. Yalikuwa ni mahesabu ya kimbingu. Na kabla ya mambo mengine, kabla ya kuendea msalaba, akaenda damu, tone la damu lilimwagika. Kazi ya tone la damu lilikuwa linaenda kutengeneza mazingira kwa ajili ya mbingu kufunguka ili kutimiliza mpango wake. Bwana Yesu asifiwe. Akaenda kuiponya, kuikomboa ardhi kwanza. Kabla ya kumkomboa mwanadamu alianza kuikomboa ardhi. Akaenda kuikusa, damu ikadondoka msalabani, ikadondoka pale wakati akiomba. Ile damu ilikuwa inaenda kutakasa ile laana iliyoachiliwa pale bustanini. Kitabu cha Mwanzo kinatuambia, na kwa wewe ardhi imelaniwa. Jambo lile lile akasema, kwa damu hii ardhi imetakaswa, haina laana tena. Biblia inatuambia katika kitabu cha Mambo ya Nyakati, anasema watu wangu walioitwa kwa jina langu wakijinyenyekeza na kutubu, nami nitasikia kutoka mbinguni, nitaiponya nchi na kusikia maombi yao. Para ametumia neno nitaiponya, halafu kuna kusikia. Kumbe kuna nyakati Mungu anaweza akanyamaza kwa sababu nchi tayari haijaponywa, akaenda kuponya ili apate kusikia kile kinachotaka kutimilizwa. Alipoiponya nchi, ulikuwa ni wakati wa kutimiliza kila ambacho kilikuwa kinaachiliwa saa ile. Na saa ile ndo wakati Mungu anatangaza ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niseme jambo moja kwamba ushindi wetu tunaanza kushinda kabla, tunaanza kushinda rohoni kabla ya vita kuanza. Watu wa rohoni, kanisa halishindani wakati wa vita. Tunaanza kushinda kabla ya vita vijaanza. Yesu alianza kushinda msalaba hata kabla ya kwenda msalaba. Alipomaliza kushinda msalaba, anasema twendeni sasa, niko tayari. Maana ushindi alikuwa ameumaliza. Hakuna ushindi unaoweza ukadhihirika katikati ya eneo la vita kwa mfumo wa namna ya spiritual. Maana iko hivi, hii ni kanuni ya kimbingu, kanuni ya kiroho. Hakuna kitu kinachotokea kwa dharura au kwa bahati mbaya. Kila kitu kinapangwa. Hii dunia hakuna kitu kinachotokea kwa bahati mbaya. Kila kitu kinatokea kwa kupangwa. Inawezekana hujanielewa. Mwambie jirani yako, kila kitu kinatokea kwa kupangwa. Ukitaka kulielewa hilo, kamuulize mama. Ukikikuta chakula pale mezani, kaulize kimetokeaje kile chakula. Kaulize kile chakula kimetokeaje. Utakuta ni mchakato wa maandalizi ambayo yamefanyika. Wakati hakuna hata dagaa, wakati hakuna hata samaki, ila samaki walianza kupangwa kwanza kabla hawajawepo mezani. Hakuna jambo linalotokea kwa bahati mbaya kwenye hii dunia. Kila jambo linatokea kwa kupangwa. Iwe unajua au fahamu, ila lolote utakaoliona jua lilipangwa. Biblia inasemaje? Katika kitabu cha Luka anasema hivi, anasema saa imewadia. Maana yake kumbe kulikuwa kuna saa ya uovu ilikuwa imepangwa kwa ajili ya Yesu kwenda msalabani. Saa ya uovu. Kumbe kuna saa Kuna majira ya uovu. Siku moja niliwahi kuongea na watu fulani, nikasema haijalishi umeokoka au hujaokoka, kama ni saa ya uovu halafu na wewe hujatengeneza mazingira ya kuhakikisha unatembea kwenye majira yako maalum, uwe na uhakika hata kama umeokoka unaweza ile saa ya uovu ikapita na wewe. Na ndio maana Roho Mtakatifu anatusemesha tukae tutengeneze ushirika naye. Anapoona kuna saa ya uharibifu inakuja, anakuamuru kuingia ndani kwa ajili ya kwenda kupanga matokeo, kwenda kuweka majira yako na muda wako. Ni mfumo ambao Mungu ameweka na ameratibu na ameruhusu hizo ratiba kwenye ulimwengu wa roho. Kuna ratiba kwa ajili ya uovu na kuna ratiba kwa ajili ya wema. Wakati Mungu anatangaza uovu juu ya ulimwengu kipindi cha Nuhu, maana yake ilikuwa ni lazima yoyote atakayekuwa chini ile saa ya uovu iliyopangwa ilikuwa ni lazima akutane naye, kama tu hatakuwa na nidhamu au kumsikiliza Mungu ili apate majira mengine mapya ambayo ilikuwa ni kuingia ndani ya safina. Jambo hili liliwapata watu wa Misri. Wakati Mungu ametangaza saa ya uovu ndani ya taifa la Misri, aliruhusu ile saa ilikuwepo. Lakini Mungu anataka mwingie, mwende ndani kwa ajili ya kwenda kujadili, kupanga muda, kuweka majira ambayo yatakuwezesha wewe kutembea ndani ya saa ya uharibifu. Wakati anamwambia Musa, nitakuja nipige wazaliwa wote wa kwanza ndani ya taifa la Misri. Nikwambie, kama wasingefanya jitihada za kuhakikisha wanaiweka ile damu kwenye mimo ya malango, isingejarisha hata kama ni Mwisraeli angekufa. Ndio maana Mungu akawaambia, akawapa guide, hakikisheni mnaiweka ile damu, na mtakapoiweka hakikisheni wale watu wote wako ndani. Maana yake atakayekuwa nje ni haki yake, kwa sababu ni saa ya uovu. Jua kuna saa ya uharibifu na saa ya wema. Unachotakiwa ni kujua kutembea kwenye majira yako, kujua kutembea kwenye majira na saa ambazo ni za kimbingu katikati ya majira ya uharibifu. Yaani unaona mafuriko, lakini katikati ya mafuriko kuna watu wanaishi. Ulimwengu wote umeteketea kwa mafuriko, wanashangaa kuna Nuhu na wanyama wanaishi. Wanashangaa familia zote zinalia, wanalia wote, wanasema kila sehemu kuna msiba, lakini wanashangaa kuna familia hawana msiba. Wanajiuliza jambo gani hili? Wanashangaa katikati ya muda wa mji wa Sodoma na Gomora umeteketea wote, lakini wanashangaa kuna familia mtu mmoja aliyeitwa Lutu. Wanasema huyu jamaa yeye hajateketea. Saa ya uovu ilikuwa imeachiliwa, na inapoachiliwa jua kutembea kwenye yale majira namna gani. Maana yake una special package, na hapo ndipo Roho Mtakatifu anakutaka ili uende kupanga matokeo kabla ya matokeo. Badilisha matokeo kabla ya matokeo hajakuamria uweje. Mna mpango unatakiwa kupanga matokeo. Moja ya watu na moja ya eneo ambalo Mungu ameliheshimu na kulipa nafasi ya kupanga matokeo kwenye hii dunia ni kanisa. Kanisa limepewa nafasi ya kupanga matokeo. Mnaweza mkaamua kupanga matokeo ya weji katikati ya kiangazi kwamba hakuna mvua, lakini unaweza ukasema saa hii tupange matokeo ya mvua. Bwana Yesu asifiwe. Katikati ya uharibifu unasema saa hii nataka nipange kuhakikisha kwamba uharibifu nao kuja. Ndio maana mwandishi wa Zaburi anasema nitaona makumi elfu wakianguka mkono wa kushoto na mkono wa kulia. Hajasema hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa tunazungumza juu ya umuhimu wa ushirika wa Roho Mtakatifu.
Kwamba Roho Mtakatifu unapokuwa naye, unashirikiana naye na anakuwa sehemu ya maisha. Anaanza kukupenyeza, anaanza kukushirikisha kufanya maamuzi kabla ya jambo. Ni kanuni ya Mungu, hafanyi jambo kabla ya kuanza kupanga matokeo kwenye ulimwengu wa roho. Vita vya kiroho vinashindwa kabla ya vita. Hatushindi vita wakati wa vita, tunashinda vita kabla ya vita. Hujanielewa. Hatushindi vita wakati wa vita, ila tunashinda vita kabla ya vita. Ondoka nayo hiyo. Ndio maana anapokutana na Joshua anamwambia ewe shujaa, ewe shujaa. Sasa unashangaa umekuwa shujaa wakati hujapigana, kwa sababu umepanga matokeo, umeshinda kabla ya vita vyenyewe. Kwa hiyo wewe ni shujaa tayari. Mama, rudi kupanga matokeo ya watoto wako kabla ya matokeo kukupangia ambavyo kutaka. Baba, rudi kupanga matokeo ya watoto wako, uchumi wako, ndoa yako, kabla ya ndoa haijakupangia ambacho hukutaka. Vijana, mabinti, rudi kupanga matokeo ya maisha yako ya baadaye kabla ya maisha yako hayajakupangia ambacho hukutaka. Tusimame. Yesu akaamua kupanga matokeo ambayo ni kuachilia wokovu juu ya ulimwengu. Na ile kwa sababu ya ile huzuni akasema, sikubaliani kushindwa kupanga matokeo yatakayonipa ushindi kwa sababu ya huzuni. Ni kitu gani kimekuhuzunisha? Ni jambo gani limekuwa likiponda roho yako? Wakati mwingine umeuziwa, lakini umeshangaa katikati ya kuuziwa, umekaa na kitu kwa mwaka, kwa miezi, hakiondoki. Na wakati mwingine wengine wamefikia sehemu hata kitu anahisi kinainuka kiasi kwamba hawezi hata kuzungumza tena. Jesus. Je, umechagua fungu gani? Umechagua fungu gani? Praise and worship kwa fupi sana. Umechagua fungu gani? Tunataka tukamwite Bwana wa majeshi. Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni mponyaji. Asubuhi ya leo, ni taarifa gani ambazo umesikizishwa? Ni habari gani ambazo umezisikia? Ni mambo gani ambayo umeyatazama yakaanza kuponda ponda moyo wako, yakaanza kuponda ponda nafsi yako? Na wakati mwingine umejikuta kwenye huzuni, na wakati mwingine umejikuta umetengeneza migogoro na watu ambao hata haikuwa lazima kufikia hatua hii. Lakini asubuhi ya leo yupo kinara wa mabadiliko, yupo kinara wa kubadilisha ukiwa kwenda kudhihirika kwa vitu. Yupo kinara wa kudhihirisha nuru katikati ya giza. Yupo kinara wa kugeuza mahali ambapo kuna ukiwa tena utupu, hakuna tumaini, na kuanzisha tumaini. Si mwingine, ni Roho Mtakatifu. Jesus. Hebu tuimbe pamoja wimbo huu. Tuimbe pamoja kwa kutafakari. Na wakati wote tukimimina mioyo yetu mbele za Mungu.
Wa kuabudiwa, haufananishwi na kitu kingine. Wewe ni Mungu wa kuabudiwa, haufananishwi na kitu kingine.
Bwana Mungu uliye hai, katika damu ya Yesu na kwa jina lako la thamani, wewe ni Mungu uliye hai, wewe ni Mungu uliye hai. Asante kwa uaminifu wako Bwana, asante kwa ajili ya majira haya, asante kwa ajili ya wakati we Bwana. Ruhusu neema yako na nguvu zako saa hii, kama ulivyotembea pale bustanini Getsemane. Haikujalisha huzuni iliyokuwepo, haikujalisha kikombe kilichokuwa mbele yake, lakini Bwana ulipoingilia kati yote yakawezekana. Saa hii e Bwana, ninakuita kwa ajili ya kila mmoja mmoja aliyeko mahali hapa, ninainyunyiza na kuiachilia damu yako ya agano, damu ya Yesu Kristo ipite juu ya nafsi zetu, ipite juu ya roho zetu. Ondoa kila pando la uchungu, kila pando la uchungu, kila pando la maumivu, kila aina mbegu ambayo adui ameiachilia. Robo sakarabakuria ekere mando robo sata, iachilie neema yako, iachilie neema yako na nguvu zako Bwana zikapite. Wewe uliyebadilisha giza kuwa nuru, uliyebadilisha katikati ya ukiwa, e Bwana, nasimama leo kinyume na kila utendaji wa falme wa giza, ile saa ya uharibifu iliyopangwa kwa ajili ya kanisa, iliyopangwa kwa ajili ya kanisa, tunaiondoa. Saa ya uharibifu iliyopangwa kwa ajili ya taifa la Tanzania, e Mungu uliye hai, tunaibarisha kisha tunalinua jina lako.